Unajua mimi wewe sikuelewi au mawe yako unaonekana unaniumiza masikio.
Sasa mume wangu unielewi, unielewi kitu gani? Unielewi nini? Hivi kwa nini nifanyie hivyo lakini eh? Au sababu nakupenda sana?
Kwa hiyo unanipanikia, si ndio sasa?
Sikupaniki nakwambia.
Ah, yaani umefikia mpaka kiasi cha kuniambia mimi kwa maana unanimudu unaniweza, si ndivyo? Sikia nikwambie, kwanza mimi sijakuoa unajua. Alafu hizo njelebe njelebe unazoniletea mimi nakuwa sizielewi. Wewe kama unaona jau, beba vilago, amsha.
Mimi niondoke hapa nyumbani kwako, sahau.
Ah, ah.
Upo? Eh.
Kwa hiyo unanidindia, unanibishia kwamba huwezi, si ndio?
Siwezi.
Ah, wewe sasa unanipanda.
Sasa unaenda wapi?
Wewe unanipanda, wewe unijue. Wewe unanipanda unijue. Shika hii. Shika.
Sasa hii mimi la nini?
Shika begi lako.
Siondoki.
Shika begi lako. Tembea.
Mume wangu mimi siwezi kuondoka, kumbuka nakupenda. Sasa mimi nitaondoka nikuache peke yako hapa.
Hivi nachokiongea unielewi au vipi?
Mimi siondoki.
Tembea, nitakutia kofi najua. Tembea basi. Oya wewe. Nakukinda mimi. Kwa namna gani wewe?
I swear to God, mimi sitaki tena. Haya mapenzi yameshanitema. Halo, wenga wana maana tena washenzi hawana huruma, kutinda nyusi na virasta kwenda jimu kukesha, ila bado naachika na kama nikipenda tena.
Hebu ona bro, mtoto anavyoteseka. Hali huyu unavyomwona hapo ipo hanywi. Unampa shida mamako kwa sababu yako bro, kwa sababu gani jamani? Ah, hebu muangalie jamani mtoto jinsi anavyoteseka hivi. Eh?
Oya. Uje mwanangu mpaka tumekuleta hapa ujue ili jambo lipo serious. Alafu unaona kama hivi mtoto watu analia na kwa sio kweli ujue. Alafu ujue mapenzi jinsi yanavyouma. Au mwanangu uje kuumizwa? Eh? Unaposema cha nini wenzako wanawaza atakipata lini hiki? Kwa angalia babu.
Oya, unajua wakati mnanitoa kule nifikiri mnaletea kitu cha maana nini yani. Mnaletea hivi. Eti wewe. Kwa nini huwezi kuishi bila mimi au? Eh? Mbona vilio vingi kama msiba kama nini? Wewe ishi bila mimi, mbona naweza mwenzako naishi bila wewe na maisha yangu yanaenda tu fresh. Wewe huwezi kuishi bila mimi, unashindwa kukaza wewe. Kaza ishi, ubabuki uchubuki, ishi vipi? Oya wanangu. Mimi nilikuwa na respect sana. Kumbe hivyo yani. Kwa mnaleta kwa ajili ya hivi, sio? Mmekuwa chawa umanzi. Wasikia wewe? Ishi bila mimi, mimi naweza kuishi bila wewe. Natoka na chura nyingine tu fresh, alafu na wewe tafuta chura nani maboi wengine toka nao hivyo yani.
Iki nakupenda.
Nisikutaka mafungu sababu nilitaka njidai, fata nyuko pate nundu nidhani nitavuna hasara, yani wima wima kupambania ufurahi, ukaniweka kwenye tundu kibano maumivu ni hatari, ila mama moyo moyo umeumiza moyo moyo we, ila mama moyo oh, vikao acha wakae vikao, oh, vikao Aristote vikao, ya mama penzi minoma yapewe ulinzi, kwacha siwezi hata iwe kwa hili.
Vipi?
Shemeji, samahani kwa usumbufu. Hivi kwa hiyo ndio umeamua kabisa kumwacha Queen?
Kwanza yani nikuulize kitu, kwa nini unaniita shemeji?
Yule rafiki yangu na bado anateseka. Yaani Queen hadi leo bado anateseka, afu nakuona tena hivi babani na watu wengine inakuwa haipendezi kwa kweli.
Kwa hiyo mimi nikuulize kitu tu Juli. Amekutuma?
Yaani sio kwamba kanituma, yaani mimi mwenyewe natambua kabisa kwamba mlikuwa vipi na yule pale. Alafu mwenzako anateseka, alafu wewe ndo kama hivyo unaanza kutembea na watu wengine, inakuwa haipendezi kabisa shemeji ulichokifanya. Kwa kweli haipendezi. Kiubinadamu tu haipendezi.
Labda tu nikuulize kitu. Nishawahi labda kukuingilia hivi kwenye mahusiano yako. Na ngoja. Na unajua nakuheshimu sana, si ndio?
Najua.
Naona wewe heshima yako kama imevuka mipaka au uone?
Shemeji, kama utaona kwamba heshima yangu imevuka mipaka, naomba unisamehe, lakini nilikuwa tu najaribu kuongea kiubinadamu, unachokifanya sio kizuri, sio kizuri kabisa. Pale mwenzako anapoonyesha hisia zake, onyesha basi ushirikiano.
Anyway, shemeji, tuache tu na hayo. Naitokea kukuelewa kinoma. Alafu unajua siku zote mimi sina namba zako. Nipe namba zako. Nilikuwa nakupenda sana tangu muda. Sio nilikuwa naogopa tu kukwambia unajua.
Hivi shemeji, uko timamu kweli wewe?
Unafanya nini hapa muda wote?
Ah, kuna vitu alikuwa ananieleza.
Dada, kwa makini na wanaume za watu.
Ah,
Wewe naye. Nagombana sasa hivi.
basi eti akaniambia namba ya Queen. Sijui nini, nikamwambiaje namba ya Queen nauza.
Kulikomesha ex wako sasa.
Upendeze kama hivyo alafu kishundu kitoke.
Wewe Alo, ukisema talini mwenzako talini.
Kama na
Basi nikwambie, si wewe wa kwanza kutenda hivi mpaka uniue, nikulilie kama unakwenda nenda, sio riziki, acha nipumue. Kama mapenzi nilianza 70, wewe wajuzi utanitisha nini? Na kama kuniacha wewe 40, sina mapenzi moyo wa idamini. Wanasema mapenzi kujali, nami najali sana, kutwa moyo kuuma, haya mapenzi yananichosha jamani, mwenzenu ni bora naishi hey, hey. Tena nakula na kusaza naishi oh, hujanikomoa naishi.
Oya. Mbona leo kijiji kimepoa kama hivi afu ile sielewi.
Wewe umeoni mwamba alivyokuja hapa kwanza? Yaani kama vile mwanga fulani hivi. Sio amekabwa na maji.
Ngoja kwanza. Mimi kweli sikumwacha. Kwani mimi nilikuwa nafanya vile ili mradi nimpime. Yaani nataka nione tu vile anavyoteseka, mimi ndo nakuwa roho yangu inajisikia amani, najisikia furaha, nakuwa napenda. Lakini sasa Queen napita juzi kwao hapa, namkuta anacheka kabisa, anacheka kabisa. Queen anacheka, Queen ana furaha kabisa. Ameachana na mimi na bado ana furaha kabisa, anacheka Queen.
Yaani shida yake huyo muone Queen kila muda uko na michozi kibao tu usoni, ndio naona yeye kwake ni furaha sana. Sasa nikwambia mwanangu, sasa hivi Queen kasha move on mapema sana yani.
Usiseme hivyo bwana.
Ah, hizo nakuelekeza sasa.
Sasa wewe hutaki kumuona mwenzio yupo katika furaha au? Eh?
Pia naona nyinyi mnarushia, ngoja mimi nikalale.
Yaani nilikwambia unaposema cha nini?
Umeona baba?
Chana naye.
Eh, ndo maisha hayo sasa.
Naona namba tena, tamu sipati chungu mwilini, na kama furaha sina, pumzi nakata jamani niombeni. Naona namba tena, somo mapenzi mwenzenu shafeli, charanga nacheza gua, hata
Oya bro, brother. Inakuaje?
Mimi
kikata hujali ndo kweli.
Samani, naulizia Mangungu Hoteli eti ipo wapi maeneo haya?
hapo si nanili si guest hiyo.
Guest.
Nyie guest mnataka mkafanya nini?
Ah, sasa wewe niambie tu kama unapajua niambie wapi ili niende. So nipo na mpenzi wangu nauliza mimi naenda kufanya nini guest?
Nyoosha moja kwa moja hapa. Utakutana nili, kuna jengo, kuna bendera ya taifa juu. Alafu kuna na walinzi wamevaa stari za kijani. Kuna mwingine ana namba namba mingi ndo kamuulize wana.
Mbona hapo kama kituo cha polisi unapotuelekeza?
Sio.
Ah, naijua hiyo.
Unajua? Nyoko.